Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Queen Darleen bwana.
Dada wa Simba.
Queen Darleen wameweza kumshambulia sana kwamba sasa hivi bwana, inaonekana design kama mawazo sasa yanampeleka pabaya, lakini kuna wengine ambao wanasema jamani, ni kazi yake ndo inamfanya aonekane katika muonekano huo.
Sawa sawa.
Kwamba bwana, watu wanasema kwamba yeye bwana ni mke wa mtu, so anatakiwa kujistiri.
Okay.
Unajua zile wanasema kuacha hivyo nguo ya ndani inaonekana na nini, sometime inakuwa sio fit.
Sawa sawa.
Kama huyu hapa anasema kwamba da, kuna watu hata wavae vipi hawapendezi jamani.
Bongo.
Huyu anasema kwamba haswa walaumu Mungu ndio aliumba hivyo. Wanasema kwamba hawana damu ya nguo, kwamba hawana damu ya nguo. Huyo mwingine anasema kwamba hauvutii hata kidogo, hata kama ukae uchi. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Queen Darleen usijisahau, hata kama umeachika, tunapenda mavazi ya stara, yalikuwa yanakupendeza mno.
Hapo hiyo ni video, alafu uangalie na mazingira hapo ni kama vile bichi fulani hivi, yuko mwambao mwa bahari. Na kwa maana yake ameenda kule hata labda ni shoot, ana shoot video kwa mapozi kama hayo lazima kidogo ionekane mhazi ya Zanzibar hivi.
Huyo mwingine anasema kwamba kwani kaachika amekwambia? Kwa sababu kwamba kaachika siku nyingi. Huyo mwingine anasema kwamba mimi nilikuwa najua ni utani jamani, au jamaa alivyojua kuwa hana undugu na Diamond akaona basi tena sio. Huyo mwingine anasema kwamba labda kwa sababu kwamba mashauzi yote kwisha, tupambane tu na wanaume. Huyo mwingine anasema kwamba yameisha kabisa, ni kweli kabisa, wanaume sio wa kuamini kabisa. Kwa sababu kwamba sana tu mpenzi, Allah atustiri sisi watoto wa kike. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba kumbe ndoa finished. Anasema kwamba ndugu yangu, watu
Huyo ametoa wapi taarifa hizo?
huyu anasema kwamba usikute bado anajistretisha.
Mbona taarifa za ndani kabisa?
Anasema kwamba mwenyewe walimwengu wajue. Mwingine anasema kwamba yani tangu kipindi kwamba yani tangu kipindi nalicho alichojitokeza yule mme na akasema mme wake Sabra na ana mimba ya Sabra, kwamba ana mimba ya Sabra, tangu siku zile nafikiri hawakuwa na mawasiliano ya kawaida, maana yule jamaa alitumwa amchafue Sabra ili ashike.
Ila achike.
Umeelewa? Ili aachike au ashike?
Achike.
Mbona ameandika ashike?
Nesi achike.
Ndo achike.
Kwamba yule mwamba ambaye yule jamaa ambaye Juma alikuja akampoza akasema kwamba amembebesha mimba Sabra. Kwa maana yake huyo anadai kwamba alitumwa ili amchafue Sabra ili Sabra achike kuna nani na Isiaka. Kwa anasema kuanzia hapo nahisi mambo ya kuwa sawa kwa Queen Darleen. Huenda jamaa alikuja akajua.
Ndo anamaanisha kwamba yani tangu kipindi alichojitokeza yule mme akasema mme wake Sabra na ana mimba ya Sabra, tangu siku zile nafikiri hawakuwa na mawasiliano ya kawaida. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kachanganyikiwa kuachwa na mtu anayempenda. Anasema kwamba huwezi jua kwamba huwezi kwamba hakuweza kujuacha salama majungu aliyopika, amejisoza mwenyewe. Mji mkubwa huu tufanye ya watu. Ana maana gani?
Swali kigumu sana hapa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hebu tuwahi kukomenti kabla ya kamba za viatu hajafika. Kwa sababu kwamba naomba kuuliza tu, kiuno kipo chini ya mapaja au? Anasema kwamba au ndo umbo la ndege Johnny. Anasema sielewi miwe, chupi yetu ya mtumba ipo kwa magoti.
Queen Darleen ana hali ngumu sana katika madada ambao sasa hivi ambao wana miaka kuanzia 30 kuendelea na ambao wana hali ngumu. Queen Darleen inaweza kuwa ni wa kwanza kwa Tanzania.
Huyu anasema ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke wa mtu huyu jamani, umemuonesha mumeo kavichoka, unaona utuuzie na sie humu mitandaoni. Anasema nani atanunua? Huyu mwingine anasema kwamba sijui hata nacheka nini jamani. Kwa sababu kwamba hapo ulipofikia sasa unaelekea kuchanganyikiwa, sio bure walai.
Lakini Sasa yule si ni msanii. Mimi naamini kwanza ile Queen Darleen anaweza kapiga picha hivyo yani bila sababu.
Msanii. Yeah.
Yani picha hivyo mimi naamini kabisa itakuwa alikuwa location, kwa hizo ni picha ambazo alipiga akiwa location kule. Kwa hiyo tutaenda tutarajie kitu chochote kutoka kwa dada yetu Queen Darleen. Kwa hiyo watu wanamhukumu sana kwa baada ya kuonekana akiwa na
Huyu anaimba Bongo Flava, haimbi kaswida wala kwaya.
Kwa hiyo maana yake lazima hapo njonjo njonjo. Na siku hizi watu wanaangalia, ukitaka kuwashika watu, watu waangalie video yako. Weka mjonjo kama hizo. Sasa uvae suti kwenye nani, kwenye ngoma yako, video yako, unafikiri itatembea?
Kwa sababu kwamba haki upweke unauma. Kwa sababu kwamba umeona huyu mwingine anasema kwamba ndo maana anazidi kuisha. Kwa sababu kwamba yani nikikumbuka yale matashtiti ya kumlingishia Sabra haki eti kila Ijumaa lazima nimposti mume wangu, yako wapi leo? Huyu mwingine anasema kwamba ukakata viuno kama kwamba ukakata viuno kama feni bovu, lakini wapi?
Ukaja ukaachika. Kidogo kata viuno kama feni bovu, lakini wapi?
Huyu anasema kwamba mke wa mtu chupi nje nje kweli.
Imefikia huko dunia. Dunia yetu imefikia huko ndiko iliko.
Dunia tumefikia huko. Kwa sababu kwamba mume mwenyewe Isihaka hana hata muda, ndo kwanza nguo zake zote zimelowekwa na mke mkubwa.
Kwa maana yake hana nguo. Yuko busy na maisha mengine kabisa. Ndio kwanza nguo zake zimeloweka na mke mkubwa. Haya bana.
Huyu hapa kaja akasema kwamba ndo wake zetu hao tulipofikia kwa sasa. Kwa sababu kwamba labda mumewe amependawe hivyo. Kwa sababu kwamba hapana kaka, tunatofautiana kwa kweli. Vitu vya kuona mumeo ndo anakuja kuvianika hivi hadharani.
Tuvione sisi raia.
Kwa sababu kwamba yani mimi mwenyewe nimewaza mumewe anamkubalia kweli hii kitu. Kwa sababu kwamba yani ndugu yangu nina roho anasema kwamba ni roho ngumu jamani. Tukifata ya dunia tunakwenda kwamba tukifata ya dunia inavyokwenda tutaanza kuposti bila hata hiyo chupi.
Hata hiyo nguo ya ndani.
Kwa sababu kwamba mimi nasemaga wanaume baadhi yao hawana wivu na wake zao.
Sababu dunia inatuendesha.
Hivi mume anajisikiaje mkeo akiposti picha akiwa nusu uchi mtandaoni? Mamilioni ya wanaume wanamuona, inakuwaje?
Ipo kazini. Sisi wanaume ambao tumeoa wasanii, tunasema yupo kazini mke wangu na sitaki kuumia chochote. Yuko safi sana.
Sasa kwamba nyumba ndogo vipi? Nasikia siku hizi unalala peke yako bwana.
Unalala peke yake kama kitanda.
Huyu mwingine anasema kwamba we naye ushazeka. Kwamba wewe una mtoto mkubwa tena wa kiume, unasemaga ameshika dini. Vipi akija kuona hilo lipaja lako kama kibunda cha pesa? Maana
Watu wana mambo.
watu wanatukana matusi, watu wanajiuliza, tusa walitoa wapi? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Wana Google.